Pone.
Kuna mambo nilikuwa nikiangalia, niliona nikitoka nikielekea kanisani,
Ve maundu nĩ syai. Naona ndumali tunaenda kanisani.
nimeisema hata mahali popote nimepitia,
Ona kula ni wetisile ni wetie.
kwa hivyo wewe mjionji wewe mwenyewe.
We mwene ni thiane.
Ili niliona kanisa ikiwa naelekea kanisani,
Naona kanisa uendete.
na mimi nikiona hata ikiwa ni ndoto au vision,
Wende naona ndoto kana woni.
haitoki haraka mpaka wakati nitaona hiyo kitu kimeshinda,
Nduma na mituki. Mpaka none kindu tu kya kila.
na nikikosa kuona kinashinda nitakuwa na wasiwasi,
Na nani akona kiikilia kwila pena wasiwasi.
kwa sababu najua hiyo ni vita itakuwa katikati yangu,
No mimi sosika ukethwa katikati wakwa.
itakuwa katikati ya kanisa.
Kana ukethwa katikati wa kanisa.
Hakuna kitu kilio ngumu kama kuangusha kanisa,
Na pe kindu kivinya ta kuvalũkya kanisa.
na kitu kilio shida ni kanisa kutenganisha.
Na kanisa kila kina thina ni kanisa kutaanĩsya.
Mtengano wa kanisa ni hatari.
Mũtaanĩsyo wa kanisa ni mbanga.
Ninakumbuka wakati mmoja nilikuwa na Mama Isaac
Ĩvinda ĩmwe twaĩ na inya Isaac na mwĩĩtu wa Salima na Evia.
na dada Halima na Evia. Tulikutwa na vita ilikuwa kali sana.
Twethiwe nĩ kaũ waĩ mũvyũ mũno.
Jeshi ya Satani ikaamuka ikaanza vita.
Kĩita kya Satani kyokĩla kyambĩa kaũ.
Na unajua sasa ikipenya ingia kwa washirika,
Na kaũ ũsu walika katikati wa shirika.
washirika naye wanainuka wanapenya ili kufikana na mchungaji.
No washirika mokĩlaa nĩ kana mokitane na mũthembi.
Na tukawachwa na Evia na Halima na Mama Isaac na Mama Muthengi.
Twatiwe na Evia na Alima na inya Isaac na inya Mũthengi.
Na tukawa tunaendelea na kujenga hii kanisa.
Na twethĩwa twendee na kwaka kanisa ũyũ.
Mahali unaona wanakuwa mjengo, shetani anasikianga wivu sana.
Vala wonaa vena mwako, Satani nĩwĩthaa na kĩwĩu.
Mahali wewe unaona unafanya kazi ya Mungu,
Vala wonaa ũitethya wĩa wa Ngai.
mahali unaona kanisa sasa inaanza kuendelea kama inaendelea kukua,
Vala wonaa kanisa wambĩĩa kũkĩla.
hapo ndipo shetani ameandaa wakati ambaye tunasahau kuomba,
Vau nĩvo Satani ũkaĩla molwa nĩ kũvoya.
na hapo ndipo anakuja kuingia katikati.
Na ivo ũkaũlika katikati.
Na katikati wa kanisa kuna mtumishi mmoja atakuwa ndani ya kanisa,
Na katikati wa kanisa ve mũthũkũmi ũmwe wĩthaa katikati wa kanisa.
si mtumishi wa Mungu.
Ti mũthũkũmi wa Ngai.
Inaweza kuamkia mshirika pale.
Yaani ũvalũkĩla mũshirika vae.
Ile ambayo mliona juzi tulikuwa na mshirika alikuja hapa.
Ao ndio Yesu na mũshirika wanaũkie va.
Na yeye alikuwa yeye anatembea katika anga.
Wethĩawa atembea kũu kĩseveni.
Na wakati yeye anatembea katika anga, anatembea katika anga akifikana na hata na watu wote wakaingia katika ndini ya kihanga.
Na ila kũtembea kĩseveni. Yaani ukitana seveni mpaka andũ onthe mailika seveni isu.
Na hapo ndipo naona ninamwambia kasa kanisa, amkeni na kuomba.
Nĩyo ngweta kanisa ũkĩlaina kũvoya.
Na huyo ndio ujumbe wangu niko naye katika kanisa.
Ũsu watumanyona nĩ wa kanisani.
Na vile ambaye niliona usiku ya leo, nilitoka nikaenda kanisa, kanisa ilikuwa katikati hivi.
Ũndũ noni ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Na naona kanisa wĩ katikati o.
Lakini wakati ambaye nilienda kwa hiyo kanisa, mimi niliona mimi ni mwenye hiyo kanisa.
Ila nendie kanisani ũsu. Nĩ nĩngwona ninye mwene kanisa.
Na niliona nikiwa ninaelekea kwa hiyo kanisa, nikakuta mchungaji.
Na nona nendete kanisani ũsu. Neethĩa mũĩthi.
Lakini sauti nilikuwa nasikia sauti kama inasema huyu ni Ng'ang'a.
Neethĩa mũthũkũmi ĩndĩ wethĩa wasya ũi Ng'ang'a.
Na wachungaji walikuwa wachungaji wengi wanakaa kando kando.
Na me aingĩ mailyĩ kando kando.
Lakini huyu Ng'ang'a mahali ambaye alikuwa,
Ĩndĩ wethĩa Ng'ang'a ũsu vala wĩ.
mimi nikitazama huyu si Ng'ang'a, ni mtu amejifanya Ng'ang'a.
Na sesio kwĩthĩa nona ti Ng'ang'a. Nĩ mũndũ ĩtw'ĩkĩthĩtye Ng'ang'a.
Kwa sababu Ng'ang'a hana mwanya ya meno.
Nũndũ Ng'ang'a ndethaa na mwanya katikati wa mwanya.
Huyu mtu alikuwa hapo katikati wa kanisa.
E katikati wa kanisa.
Na huyu mtu akiwa katikati ya kanisa, yeye nikaingia.
Na e katikati wa kanisa. We nalika.
Ninasikia sauti ikiniambia nitachukua nafasi ya kuomba.
Neiwa mwanya, neiwa wasya imbĩa nĩngwosa mwanya ũvoya.
Lakini sikuweza kwenda kuomba au kuhubiri.
Ĩndĩ ndinesa kũvikia kũvoya kana kũtavany'a.
Hata yeye hakutaka kunisalimu.
No anenda kwenda kũngethya.
Yeye niliona mwanya yake na akakaa.
Naona mwanya wake nekala.
Na hapo ndipo niliendelea kuona, nikasikia hii ni kanisa.
Na nekala neiwa one kanisa.
Sauti iliniambia na kanisa itakuja kutengana.
Na wasya wambĩa kanisa nũkũkotaanĩsya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndipo unaona hii, unaona mtengano.
Na iko kĩtumi kuona mũtaanĩsyo.
Kuna shetani ameingia kanisani ya kutenganisha kanisa.
Ve Satani ũlikĩte kanisani watata.
Nataka muombe vizuri.
Nenda ũvoye nesa.
Nataka muombe vizuri.
Ti ũvoye nesa.
Ili ndiposa mahali unaona Unaweza kupata mavuno mauzima,
Ni kana vala utonya kukwata ngetha ya thayu.
na wewe kwanza huna kingine chochote ambacho uko nacho.
Na ve kindu kingi winakyo.
Kitu ambacho ni mahali unajificha wakati
Kila winakyo ni vala wivithaa mbua ya syana.
hujapata kukaa mahali palio nyumba yako ya mbinguni.
Twekala vala ve nyumba yaku ya ĩtunĩ.
Vile ambayo tunakaa, hatuna mahali tunaenda, lakini tunataka Mungu atuandae.
Ũla ũtwĩe. Vai vandũ twendete nditukwenda Ngai atũmbane.
Na ikiwa huyu shamani atakuwa ili anaingia katikati
Wetha chairman akethwa ailika katikati oke akwatwa ũkombo
ali ashikwe mateka, atakuwa mtendakazi wa ule ibilisi.
aketha mũtethya wa wĩa wa ũla Satani.
Iwe mimi mtumishi nitashikwa, nitaitenda kando,
Wethĩa nye mũthũkũmi ngevatha
nitapanga kuwa mtumishi wa kufikana na kanisa,
ngatw'ĩkĩthw'a mũthũkũmi wa kũkitana na kanisa
na nitatumikiwa nibomoe kanisa.
na ngatumĩka nomboe kanisa
Labda uwe mshirika wa kupata mamlaka.
na mũshirika ũkatumĩka ũnengwe ũkũmũ
Mamlaka utapata ni ya kuvunja kanisa.
na ũkũmũ ũla ĩnengwa ũketha wa kuomboa kanisa.
Kwa hivyo ndivyo unamwambia mimi si hii mwanzo wa kwanza kuona kanisa ikipasuka.
Na ngumwambia ndi ngumwia ti mwambĩlĩlyo wa kuona kanisa ũtaani.
Na kasoni kala kabiwe nikera kesi mwaki kwa kana ba.
Yule ndege ambaye alichomekea huwa anajua moto ukianza kuwaka.
Nimewambia kuna anga zinaanza kuhangaika hapa juu.
Nĩkwĩa ve nzeve siendee na kũthĩnĩka vaa ĩũlũ.
Na hata jana mlisikia nikisema kuna anga zinatembea hapa juu.
Ona wĩyo nĩwĩngĩ weta ve nzeve syĩ vaa ĩũlũ.
Isikuwe shirika.
Ĩĩ kethwe mũshirika.
Kwa sababu sasa kukutana kiroho shirika.
Ndikwenda kũkitana kĩveva mũshirika.
Ikuwe ndugu yangu, isikuwe mzee wa kanisa, na isikuwe pastor wa kanisa.
Ĩthĩwe mwana asa. Ikethwe ikethwe pastor wa kanisa akamũthembi.
Kwa sababu nikisema nikupitana kiroho utaisha.
No nasi kũkita kĩveva. Ũkathela.
Ikiwa ni wewe dada utaisha.
Wetha no mwĩĩtu asa ũkathela.
Gharama ambayo nimefanya ya kanisa ina masozi.
Thooa ũla niumĩtye wa kanisa wĩna methoi.
Na mahali nimetembea kwa sababu ya gharama ya kanisa
Na vala itembete nũndũ wa thooa wa kanisa vena methoi.
ina masozi. Kuna mtu anajivunia
Ve mũndũ wĩkathĩĩa.
wakati ambayo walitumwa waende wakachike IMBL.
Ĩla matũmiwe makwate Aibethieli maya mũtongoi ũmwe.
Walikuwa na kiongozi mmoja. Walikuwa na kiongozi mmoja.
Maya mũtongoi ũmwe.
Na kanisa mnisikie.
Kanisa mbiwi.
Ikiwa ni wewe mmoja unakanyanga kwa hiyo refu au mpaswa hujanaswa, nimepiga ripoti kali hujanaswa.
Wetha ni wakinyelete kuna ripoti mbewata na kwata.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ikiwa utanaswa,
Nikwithĩwa no kakwatwa.
wakati walienda ili kumiliki IMBL,
Ila maendie ni kana makwate Aibethieli.
kiongozi huyo alikuwa mmoja, na ndiye alikuwa na ujumbe wa kupeleka hao watu mpaka IMBL.
Mũtongoi woo aĩ ũmwe. Na iwe waĩ na ũtũmani wa matwaa mpaka Aibethieli.
Na hata wakati Musa yeye alienda akateresa,
Na kila Mose waendie weethĩiwe atela.
walichaguliwa Joshua na akapewa ile vitabu yote na kila agano zote.
Vanyuviwe Yosua na anengwa mavuku onthe na ĩla mĩao.
Na ndipo inasema tafadhali niwe na mmoja anaweza kuachiliwa ile torati ya kujua nitarudi leo.
Nũkwasya nĩnĩthĩwe na ũmwe ũtonya kũtiĩwa mĩao ĩsu.
Ulifika mahali mtumishi wa Mungu akasema, Mungu, hakuna mmoja nimepoteza isipokuwa ni yule ambaye wakupotea ambaye ni Yesu.
Vavikie vandũ Yesu asya ve ũmwe na asya ate ũla wakwa.
Hii ni mwanya ya kanisa kusimama.
Ũũ nĩ mwanya wa kanisa kũũngama.
Hii ni mwanya wa kanisa kuomba na kufikana na anga.
Ũũ nĩ mwanya wa kanisa kũvoya na kũkitana nzeve.
Ili ndiposa mpendwa ukasimame na Mungu.
Nĩ kana mwenda kũũngame na Ngai.
Hakuna kitu kibaya kama kanisa.
Vai kĩndũ kĩthũku ta kũaa kanisa.
Hakuna kitu kibaya kama kanisa kunyakuliwa na ibilisi.
Vai kĩndũ kĩthũku ta kanisa kwosa Satani.
Hakuna kitu kibaya kama mimi mtumishi wa Mungu niangushwe na ibilisi.
Vai kĩndũ kĩthũku nye ta mũthũkũmi kũvalũkw'a Satani.
Na nikiangalia kila gharama zote ambayo niliyotembelea
Na nathithya thooa wonse ũla naaĩsĩla.
na vile ambayo niliyosumbuka, Yesu akafika mahali na akasema, wakati ambaye yeye alikuwa katika dunia hii, yeye alisumbuliwa hata kufikwa na misalisa
Na ũla ũndũ nathĩnĩkie. Yesu avika vandũ asya, yĩla waĩ vaa ĩũlũ wa nthĩ, athĩniwe na kũkũnwa na mĩsalisa,
na hata kutupiwa mate.
ona kũtĩkwĩtemewa mata.
Hebu niambie wewe, unatumiwa mate, unatupiwa mate, unachikiwa, lakini Yesu akavumilia na kupata hizo gharama, akahesabu gharama zake kuwa kama mahututi, akasema mwili wake ukakuwa mahututi.
Yani ũĩkĩwa mata, ũĩkĩwa mata, ũivũthw'a. Ĩndĩ Yesu omĩĩsya na akua thooa ũsu, atala thooa wake ta mana, asya mwĩĩ wake ũkethĩwe ta
Lakini safari ambaye anaenda ataenda kutoboa, safari ambaye anaenda atakuwa winner.
ĩndĩ kyalo kĩla ũkũthi ũkwĩkĩla, kyalo kĩla Ya kyama kila waendie akilia Mukristo nutavya umuthi wenda wi mwathani eakwata nesa kwata ndoano nesa na ukungama nesa
Shetani ambaye anaenda kusababisha. Kwa hivyo Mkristo nakwambia siku ya leo, ikiwa wewe ni nabii, shika ndoa vizuri, shika ndoa vizuri na usimame proper, na utoe kisu ambayo uliopewa.
na ukwiyumya vyo unetwe wenda wi mwithi umya vyo nesa Petero umya vyo ona umya vyo amine mumaitha ula wesi ni Yesu akwatie thoa ase ekane mutile ekane muthine ekane ndekitwa ase ndefikiwa wina uvyo.
Ukiwa wewe ni mchungaji, toa kisu vizuri. Petro alitoa kisu, akaona, akatoa kisu, amalize mwadui ambaye anajua Yesu alipata gharama. Akasema wacha nimvute, akasema wacha nihangaike, akasema atakutwa, akasema atafikiwa nikiwa na upanga. Yesu akamwambia, ache Shetani, nitashindwa, bali ninasimama.
Yesu amutavya wewe Satani iwewe mukinde na kwaino kama tunga kavyuka kaone mukinde wathela yani kawa kanisa ni mukinde twathela kawa kanisa ni wendete kuthela kawa kanisa ni wayethela ethayo yani wa kanisa ethayo.
Legeza kisu yako. Hii vita imepigana ikaisha. Vita ya kanisa imepigana ikaisha. Vita ya kanisa inaenda kujendewa. Vita ya kanisa is alive. Is alive. Vita ya kanisa is alive. Haleluya. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hii ni safari tunaenda.
Kikyalo twendete na ila Petero waendie kavyũ kake yaani thayo waendeea yaani kwa bibia Yesu amanyo amanya mundu tena mwanya tena mwanya wa kuinganise na kanisa wa Ngai
Na wakati Petro alilegeza kisu chake, maisha ikaendelea. Nyamaza. Yesu akajua namna hiyo, na akajua huyu mtu hana mwanya, hana mwanya wa kuvuka. Na kanisa la Bwana nilihubiri mpaka akateremka akahubiri makaburini, akahubiri mpaka akahubiri makaburini.
yaani atheie mpaka atavania kwake atavania kwako
Akajua hata Petro mtu ukiingia hata chini utakuta nimepitia huko, utakuta nimepitia huko, utakuta nimepitia huko.
amanya walikawa ukethia neseleko ukethia neseleko ukethia neseleko asya amen.
Say amen. Hivyo ninakwambia siku ya leo, usihangaike kwa sababu kanisa imewacha mwanya.
Nĩngũtavya ũmũnthĩ yaani ndũkathĩnĩke nũndũ kanisa mena mwanya yaani veva maendie twaendie nthĩ twatavania ũvoo twatavania ũvoo matayũka ala maĩ ũkw'ũnĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Tulienda mpaka down, tulienda down, tukahubiri Injili, tukahubiri Injili, tukafufuka walio katika mauti katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninawaambia, juzi nikiongea na Bishop Wambua, nilimwambia mimi ninaandaa kwa kifo.
Wewe kumatalia. Ah, isone na ngwemba ni kwake.
Kifo changu ninaandaa.
Kikuta kwa nyumba ni.
Akaniambia tutaomba utakufa.
Ah, mwite bwana.
Lakini hakujua kile ambayo ninasema.
Na manya kila mweta.
Na hakujua nimesema nini.
Na manya ni wetata.
Lakini wakati ambayo tulikuachana, tukawachana naye.
Yeye labda ndiye. Twatiana nake.
Tukaenda kwa mjengo, tukatoka kwa mjengo, tukakuja tukawachana kwa Eli, nikampatia ripoti za kanisa na yeye akaenda.
Twai mwako. Tuma mwako. Toka twatiania. Na mnenge ripoti ya kanisa. Na kiabi.
Lakini saa 12 akaniambia, Mungu wa Ngai, nimefanya accident.
Saa 12 ambia mtu wa Mungu. Na kwa tanjali.
Nimefanya accident.
Na kwa tabanga.
Lakini sikukufa.
Ende nina kitu.
Mke wangu hakukufa.
Kibe chakwa kina kitu.
Ni yule mtu ya pikipiki nimempeleka hospitali na nikarudi sasa.
No mtu wa pikipiki. Na mtu wa hospitali. Na ina sio kai.
Tunateremka tukielekea Nairobi.
Tuende Nairobi.
Akaonyesha kifo kinakuja na Mungu si cha mwanadamu.
Onwe kikuo. Kikuo kile ni kikio.
Hata utewe na shetani, hata ufanye nini, hakuna chochote kitakushika.
Ona wote Satani. Ona mwekata. Make it kikokina.
Hakuna chochote.
Make it go.
Mwambie shetani aipite.
Ndani ya Satani asonoke.
Mwambie shetani hana kifo.
Ndani ya Satani ndani kiko.
Mwambie mchawi hana kifo.
Ndani ya mwoja ndani kiko.
Mwambie malaya haina kuanguka.
Ndani ya mulaya ndani kiko.
Mwambie mwizi hana kuanguka.
Ndani ya kengele kendo.
Sema amen.
Hallelujah.
Hey.
Yeah. Amen.
Sema amina.
Aseme.
Ninahubiri juu ya ndoto.
Nitabane wa ndoto.
Ninahubiri juu ya ndoto.
Nitabane wa ndoto.
Siingii tu ndoto ninaiambia.
Ya ndoto ngemetavya.
Yesu aliona tu na akajua, nami nimejua kwa sababu nimefundishwa juu ya ndoto.
Yesu aona tu na amanya na kwana amanya. Note ni manyiwe yolo wa ndoto na neko kinengo yolo wa ndoto na neko kinengo yolo wa woni na neko kinengo yolo wa kutongezya taiwo taiwo na neko kinengo komanda ngisana komanda ngisana yani ndo
Nikapewa kipawa juu ya ndoto, nikapewa kipawa juu ya maono, nikapewa kipawa juu ya kuwaelezea uhai wao, uhai wao. Nikapewa kipawa kuwaondolea dhambi, kuwaondolea dhambi. Nyakati zinaweza kuhesabiwa, nyakati zinaweza kuhesabiwa, lakini kwambia una kitu kinaweza kuhesabiwa.
yani matalilwa indi myaka ikero.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Hata kuwa pinga namna gani, inaweza kuhesabiwa, lakini unaweza kuwa hujapata kazi ya kuhesabiwa.
Yani bena bena tene yani tonyo taliwa indi kwenda kwa kwata yani kero taliwa tuka pio sembo uka upate muthĩnzĩo Ukwate wia ula ukatungisha kila kikautetea.
Zunguka kwanza, zunguka kwanza, upate kitu, upate kazi, ambayo utarejeshewa, ile ambayo itakutetea. Hezekia, Hezekia, Hezekia ayeye wakati ambaye aliona, akaona mambo imeshita, akaona unga imeshita, akatumiwa munabii.
Hezekia, Hezekia, Hezekia ila we wonie na ona maundu maika, ona maundu maika atumiwa mwathani Hezekia muthenya waku wavika wina nyumba yaku niwendete umuthi ndakuria undu ndarama ĩla wakwatie thooa ũla waĩ naw'o nĩwapĩndũkie.
Hezekia, siku yako imefika, sema na nyumba yako leo utaenda. Hakuuliza chochote, gharama aliyofanya, gharama aliyofanya yote ndio aliyopinduka. Akauliza, bwana yangu, hakuna chochote kama yote ulionipatia nilipata nzuri, au uliona ninaweza kufanya.
Akũlya mwĩai wakwa ve kĩndũ ona kĩmwe kĩa wanengie, yaani ve kĩndũ kĩseo, ve kama ona kaseo meko imetĩka, meko imetĩka ĩvula naĩ wethe katikati umbula naĩ syako, umbula naĩ syako, umbula naĩ syako, umbula naĩ syako, iya kĩo kyako ila wekie ngotũngĩa ĩsyĩtwa ya Yesu.
Machozi yakatiririka, machozi yakatiririka. Ushirika, tubu dhambi, ikiwa uko katikati hapo, tubu dhambi zako, tubu dhambi zako, tubu dhambi zako, tubu dhambi zako, pia kilio chako, kile kazi uliofanya ninakuregeshea. Name of Jesus. Sema amen.
Haleluya, haleluya, asha haleluya, asha amen.
Oh, ribashaya, ribashaya, ribashaya. Biblia ikaniambia nabii akaitwa, nenda mwambie, nimesikia kilio chako na nimeona machozi akilia, oh my God, oh my Lord, tazama kati
Biblia itabia eho nabii atwa iwamotabia Hezekia nĩiwie kĩo kyake na ndona methoi akĩĩa o Ngai wakwa, o Asa wakwa, nao saĩte wĩra kĩlũko syaĩte wĩra kũlũko niwe wĩra nĩthũkũmĩte ĩla nakomanie naku nahosya imwe ndikae kĩngĩ.
nianguke kwa mitaro, nianguke kwa mitaro, ile kazi nilifanya, ambayo nilikutana akaponywa, nchi ikaje.
Haleluya, ndokelie na wendongosya.
Aliinua na roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, ni lazima tujue kuna gharama.
Nendo mangai no mpaka tumanye vena thooa ona kusi waku wina thooa na kila winakyo kina thooa na no mpaka usuvie thayu waku nduketikile ukoma na mamluki akwi maitu iwe mamluki akwi nukuwa maitu
Hata ushuhuda wako una gharama, na kila ambao uko nacho kina gharama, na ni lazima uzuie maisha yako. Usikubali ukutane na mamluki akwambie huyu mama mluki, akwambie unarogwa na mama fulani, akwambie wewe ni mtu fulani, mwambie mama yako kwani anaendanga wapi.
akwi we mundu muna akulinya kwenda nduketikile kutavye wĩwe Biblia yatavya na muthenya ũmwe vethwa mũthũkũmi wa Ngai ũyũ wĩtawa Eliya akona Eliya mũnene wake aendete amwĩa ndianĩrio kamwe amwĩa Elisha wona ngĩthi, wona ngĩthi ngakũnenge malele ĩkala vaĩtina wakwa ekothipe ekothipe kĩ kĩpawa kĩpe kĩ vaĩtina kĩo vaĩtina ve kĩpawa kĩpe.
Usikubali, mwambie hataki kusikia. Biblia ikaniambia, na siku moja akawa mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha, akaona Eliya mkubwa yake akiondoka, akamwambia, hebu nikaweka moja. Akamwambia Elisha, ukiona nikienda, ukiona nikienda, nitakupatia mara mbili, lakini kaa nyuma yangu, wacha kwenda mbele, wacha kwenda mbele, hakuna kipawa kilio mbele, kipawa kiko hapa nyuma, kipawa kiko hapa nyuma, hakuna kipawa kiko. Sema haleluya.
Haleluya. Eh.
Sina mtu wa kuniweka, sina mtu wa kuniweka.
Tina mundu akũmbike, tina mundu akũmbike
Wengi wanakuta hapo, wanakuta kijana hapo, wanakuta huyo mzee, wana haja na yeye, wana haja na yeye,
andu mekone makwinde wanake makwinde mutumia ucio mena bata nake, mena bata nake
Wanachukua watu, wanakumbukisha, wanakumbukisha.
maoto andu mo maikia maikia yani mwanake yani meko imaite aemukonya maimo ukombewi ate yani nte te mundu yani meko imake na kio kyake yani kikwĩwĩka ikikwĩwĩka akaona mundu oka amusyaisya amukulia unataka kupona?
Kijana anatazama, machozi yanatiririka, anauliza hakuna mtu atanionea huruma ili anisaidie. Hakuna mtu. Machozi yake na kilio chake kikasikika, kikasikika. Akaona mtu anaingia, akamtazama, akamuuliza, wewe ndugu ndio sina mtu, sina mtu, sina mtu.
Akamwambia sina mtu, sina mtu, sina mtu.
Akamwambia sikuuliza, nakuuliza mama, kama unataka kupona.
Amwĩa kila ũkũlyo nũkũlya mwaitũ nũkwenda ũvow'a, nũkũlya mũtumĩa nũkwenda ũvow'a.
Nakuuliza mzee, kama unataka kupona. Haleluya!
Haleluya.
Akamwambia beba kondoo akaenda.
Amwĩa kwĩ kondoo laku atie.
Sema haleluya.
Haleluya.
Gharama
Thoa thoa.
38 years akakaa hapo, akapata gharama ya kushukiwa.
Amen. Ekala pau akwata thoa wa kũvũthw'a maitu atia kanisa nũndũ ũsukĩtwe vasosia kanisa nũndũ nũsukwa.
Mama amewacha kanisa kwa sababu amesengenywa. Pastor amewacha kanisa kwa sababu amesengenywa. Oi!
Eh.
Chairman amewacha kanisa sababu ya kusengenywa.
Chama ni atia kanisa nũndũ ũsukwa atia maũndũ naye no mpaka ũkwate thoa, no mpaka ũkwate thoa, no mpaka ũkwate thoa.
Anasema anaona watu wanamwangalia vibaya. Ni lazima upate gharama. Wacha utapata gharama. Sema ni lazima upate. Hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitu kina vile kitu kikakoso.
Oh, lakini iko na uzito, sio rahisi.
Wezana. Wewe
Amen.
Na kanisa ngaulekele utu ndumikawe.
Hii kanisa huwezi.
Ngaso chuke yako.
Nikisema nakuja na nikuweke hapa, huwezi.
Ngule chaba na ngule ndumikwata. Withe wakwata nikwete.
Unashika unavaa,
Umanda bala joto na umata. Umanda bala ndoto na umata.
unamtafuta ndoto unakosa, unatafuta unabii unakosa, kila kitu unatafuta unakosa.
Umanda uno ndubike. Ati kuna kile. Umanda kila kila hapo kila. Kila kunjuke. Wetele kikunjuke.
Ngoja, ngojea nikujue, ngoja niachilie ndio uchukue mama.
Wetele kikunjuke. Wetele kikunjuke. Wetele utonde mama.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Andu mangai mwasio.
Watu wa Mungu mko salama, mko Amen.
Andu mangai mwakwa. Hallelujah. Andu mangai twithayo.
Watu wa Mungu mko hai.
Hallelujah.
Amen.
Utaona mtu akiwa ametenda dhambi.
Bwana kumweka naye.
Nuni kama hiyo ni gharama kuvumilia.
Yaani kumesya ni thoa.
Kuvumilia
Kumesya.
dhambi.
Naye.
Na anaenda kwa mchungaji anamwambia, nimekuja.
Ili kwa muda imwe inauka.
Mimi mwana kimara.
Ah, mimi ni mwana mpotevu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo apate gharama.
Ndikana kwa thoa.
Wewe huna uzuri kwa sababu hujaanza kutubu.
Tena usiwe na nai
Afadhali aliona gharama anapeleka kwa kuhani.
Ya ola wende thoa aitwa.
Unabeba sadaka zako unapeleka kwa kuhani.
Okwa ndego cia kutwa kwa muthembi.
Ndio ile mwako ni wetwa kilame.
Ati aliwekelewa mikono na akaitwa
Mwekata ndukiro wana ulale wa kumbe wamo meita uzuka.
wewe announce newe kama Amen.
Hindi ile nubirira. Me uzuka pio. Me uzuka pio.
Lakini kama unapiga watakusengenya.
Ukakuja ndukonikeje kona.
Eh.
Umbura.
Tubu.
Umbura wekewe.
Tubu wewe kusamehewa. Tubu.
Yino katani jwa muthengi muthenya umwe nĩ ukamanya.
Wakati utaachana na Muthengi utajua siku moja.
Sasa tingi mundu ukakwata kazi
Hakuna mwenye atakayechukua hii kazi.
na ni lazima ujikunje ukiwa wewe ni mtu wa maono.
Ni lazima tukananga wale mundu
Waanze kupita kanisa kwa sababu uko na maono.
wambie kumta kanisa ikwethela wona.
Hiyo ni maono na iko kwa kuona.
Usu woni na we muthemba ala we muthemba ndunamba kwata kindu.
Bado hujapata kitu. Wale ambao walienda na Joshua, kila kinengo chote kilikuwa na Joshua.
Ala maendie na Yoshua. Kinengo kyonthe kyaĩ na Yoshua.
Na Joshua akasimama nacho.
Na Yoshua ongama nakyo.
Na hakuna mtu alijua.
Na vai mũndũ wamanya.
Na hata watu walikuwa nao kupigana vita.
Ona andũ maya mo makũruta kaũ.
Biblia inaniambia, na wakati Joshua alienda, wakatembea, mmoja akawa mwizi katikati yao.
Biblia ĩndavya. Na ĩla Yoshua waendie matembea. Ũmwe atw'ĩka kĩng'ei katĩ woo.
Ikiwa leo wewe ni mwizi, tutakugonga mana mawe na utakufa na tutaenda Kanaani, hatutarudi nyuma.
Wene mwĩ kĩng'ei. Nĩtũkũkimanga mavia na nũũkw'a. Na twĩsyoke ĩtina.
Na nikiwa mimi ni Musa, sitaenda huko Kanaani.
Na ethĩwa nĩ Mose ndivika Kanaani.
Hao watavuka kule.
Asu angĩ mo mekĩlanĩlyo
Na ikiwa gharama ile ambayo nilifanya, ndivyo nitakanyaga kwa ile mlima.
Na ethĩa ũkeko nekie nĩyo nekinya kĩĩmanĩ.
Ile gharama ndipo nitaonyeshwa.
Yaani ũla thooa iwo neona.
Undu kwekia mundu angai kuma ba kuka bano no chungai hizi ni gharama.
Kutoka pale kuja hapa, hiyo ni gharama.
Na? Kuma nyumba kwako kuka bana kuka kukalia kibila bana saa hizi ni gharama.
Kutoka kwa nyumba yako ukalie kiti na ukae hapa, hiyo masaa ni gharama.
Na ikiwa ni gharama, tafuta kile ambayo utafanya nyumba yako.
Na ni gharama maana undo kweka nyumbani.
Wachana na vita ya kanisa.
Ekana kawa kanisa.
Wachana na vita ya waganga.
Ekana kawa alaitu.
Wachana na vita ya watoto.
Ekana kawa siana.
Wachana na vita ya wasilani yako.
Ekana aka kauba.
Yeah? Yesu ndio. Aje. Mulandu apindisha kumabalo aje na ndwalo komanisa. Eh? Uithi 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 ukisa kwithia no uchokia maguni maola kuona.
Unaenda unajitukana mwenyewe.
Uithi ukoma ukoma kwambi ukwenda ukitoka kwa wala madhabahu.
Unakaa.
Teka kibuka kibuka ngai wetha waendie. Ni ndio kubika wetha waendie. Halo.
Amen.
Yeah?
Ila kateka kwa kikajana kwa tenisi kamuteo kakuta.
Kama hujanaswa huwa anasema nikinaswa na, lakini akinaswa tu.
Lakini kamino kwatwa. Hai. Mwendo tata kukela upatila manyiki kwenda kiwe kiendie na kutene. Kiso maso nchona kama amanyiki.
Kitambo ujishikilie unapata maji yamekusomba.
Ule chayo kiu na kiwe na kukwatila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndivyo ninasema, wapendwa, ni lazima tujue gharama ya kanisa.
Ni kuweta etwa no mpaka tumanye thooa wa kanisa.
Jana ile pesa yote mlitoa gharama zenu, ni gharama zenu zimeingia.
Pesa ila muno wio usu ni thooa wenu.
Na ukikosa kuona hiyo pesa yako ikiwa inakosa kufanya kazi, utasikia nini?
Na uumĩtie thooa waku na ũrĩa kuona ũtethio na kuona nyumba ĩsu ĩtakwakwa.
Ulitoa gharama yako ya kutafuta pesa, na uone hiyo nyumba haijaenda. Yeah? Utasema nini?
Asiata
Hata ukiwa mke wangu utaniambia wewe kwenda huko.
anaweza niwe kiveti kyakwa kambia thi yaku,
Hata ukiwa mtoto wangu utaniambia kwenda huko.
onawe kana kakwa kambia thi nakwa.
Mtu ananyima watoto wake
Mundu ukuima ciana ciake liu aitwa nikana ai anene Ngai athoe ciana iye naku uyose ila pesa uiya
chakula, anapeleka ili ndiposa akanene na Mungu ahudumie watoto wale, nao uchukue ile pesa ukule. Hiyo ni gharama ama hiyo ni kukufa?
isu ngarama kaku kukwa.
Eh? Takia yote inasema ha tinezi kana Isaac abao.
Sikuwa najua kama Isaac anakaa hivi.
Yei. Yesu nataiwe.
Amen. Amen.
Kanisa wangaiunga na kana na nino.
Kanisa la Mungu lisimame.
Enda ndo kila nchi, mwambie shetani songa nipite.
Kama ulivuka, ambia shetani songa nipite.
Mwambie shetani wacha nipite.
Ya satani akane vivuke.
Amen.
Amen.
Si nione watu, nione pesa.
Ai naona ndio ina pesa.
Haleluya. Kuja mama, kuja baba.
Amen.
Ule. Mama, mama. Kuja hapa. Kanisa iwache mchezo. Kanisa iwache mchezo.
Kanisa ya kalene
Simama.
kama
Wewe mama una miaka ngapi kutoka wakati ulimuona?
una matuko meana kuma wana maito.
Una siku ngapi ukiwa wakati mtu anakutana naye kwa barabara? Ya? Wacha kuangalia nyuma na angalia upande hii. Mnaangaliana nini na nini ndio nawauliza.
Okolya munyanya u kiaisia ku.
Ya? Ni mshirika ama si mshirika? Ya? Ya? Hujakubali.
Ende muta mwezi.
Nyamu. Huyu ni mshirika ama nina? Watiete mshirika. Na aliko. Hebu wamanyia kai babarukia. Bwana Yesu asifiwe. Ninyo mwenenea. Ninyo mndunga kanisa.
Mimi ndio namrudisha.
Utuokua.
Wewe utabaki ukipiga tu.
Haleluya.
Amen.
Mama tangu ambaye ameenda kutoka kanisani.
Kuma maito mpaka kanisani.
Ajarudi hapa.
Dasio kaba.
Nilimuona jana jioni.
Na moni ya wiyo.
Na sijui alikuwa anafikia wapi.
Yesi ananaibia.
Lakini yeye akasema mimi ni mtoto kimama.
Anao kiasi yako ni mwana kimama.
Na vile ambao ulikuwa unaniambia nimekubali.
Na ula ndo anabasi nitekilile.
Wewe ndio kitu wetu kilete. Mungu ndio kana.
Sasa uko hapo hakuna kitu umekubali.
Huyu mama sasa sikiza.
Yuma ito kesi.
Huyu mama amekuja kwa njia ile ambayo ya kutubu dhambi.
Mwaito okie na nzia ya kumbula naye.
Na vile ambayo amekuja na njia ya kutubu dhambi.
No okie na nzia ya kumbula naye.
Nilimwombea na nikamwambia leo ndio nitamwombea toba na ile sadaka alitoa.
Ninamuvoye na namwĩa ũmũthĩ ũkũmũvoya umbulo no na nthembo ĩla nomi.
Huyu mama ametembea na akatembea na akatembea.
Na atembee atembea atembea.
Akaingia makanisa na akaingia makanisa.
Alika makanisa alika makanisa.
Lakini akaenda na akatembea na akakutana na watu.
Na akomana na andu athũkũmi.
Watumishi au wahubiri.
Atavania yaani ti athũkũmi ma mbesa atavania.
Wahubiri.
Tavania.
Kitendo aliyotendewa, alikumbuka baba yake kama yule mtoto kimama.
Kiko kila wekiwe. Analilikanie ithe wake ta mwana kimame.
Mtu anasimama kanisani anasaba injili vizuri.
Mundu aitavania nesa vyu kanisani.
Anasimama kanisani anasaba injili.
Aiungama kanisani aitavania nesa vyu.
Na mnaenda kufunga na yeye.
Na mwithi kumina nake.
Anakutembeza mpaka Katoloni.
Aikutembesya mpaka katoloni.
Lakini after that anakuja kukunajisi.
Indi itina wao ayuka kuvucha.
Na asubuhi yake anakuja kusimama.
Na kwacha ayuka ngama kivila.
Mama ametubu dhambi ya kunajisiwa.
Yaani mwaitu yumbolete naye ya kuvukwa.
Kuanzia jana alitubu dhambi ya kunajisiwa.
Kwambia wiyo nuna umbolile naye yo.
Sasa hata umcheke, hata umuulize nini, amesema na hata wakati yeye anasema hajawahi kuona namna hiyo na hiyo ile ambayo inaongea.
Uthekee wa siasa we nuna umbolile na asiwe ta ono.
Wewe ukiona ukiwa na maringo, sio unataka kuficha unajisi wako.
We wona wine mbuthi manya wenda kubitha uvuku.
Unakuja unatuambia nimerudi.
Utwe ukote nusyokie.
Lakini aliniambia baba yangu wa kiroho, nimejaribu hata kupikiwa toba na mapasta wengine, lakini huyo unajisi hujanitoka.
Anambiie ithe wakwa kio. Nitatite kukuniwa toba ni mapasta. Indi uvuku usu ndwauma.
Lakini jana nikamwekelea mkono.
Wiyona mwilila moko.
Yeye ndiye ataniambia leo kama unajisi na damu yake imerudi kwa wokovu.
Niwe ukundavya. Niwe ukuweta kaa niwa nthakame ivityo lake.
Mimi niliwaambia mchezo nimewacha.
Na mwiye bai nakolile. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia wewe utakilia kitu, utakaa hapo.
Na mwe wikala wa kiwila.
Utakaa hapo maisha yako na roho yako na Mungu wako.
Wikala wa kiwila. Thayu waku na maisha maku na Ngai waku.
Kulegea ukiona mbele ya Mungu. Kuna wamefanya mabaya kuliko huyu hapa.
Kwi angi mekite mauthuku mbee wao meva na meamo na anokie eweka na Ngai wake na twethia tweli na nenda umutungisye ta muthembi wake niwina muvoya toba ya ulalai ti utangie.
Na hajawahi kusimama kama hivi. Na hajawahi kuja peke yake. Amekuja akiwa peke yake na Mungu wake. Lakini tukawa wawili. Na siku ya leo nataka nithibitishe kama kuhani wake. Nimwambie leo nimempikia toba ya usharati si ya wokovu. Yuka mwe kana kura muwa.
Yu ende ukapige nduru, ende ukapige nduru,
Yuka mwe kuna ila tangaza ametubu. Na no mwiyo kwa manake ruama kai ametubu.
ende ukaambia wengine
Huyu shetani ameidhika, ametubu.
Satani usu iwa umbula waneno kwa ndio iwe na
Ona wadhapo nenda mkonangia ndi ametubu.
yeye ametubu.